Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Sema kwamba tumefanya kazi kweli kwa muda mrefu sana na mafanikio tumeanza kuyapata juzi, sio miaka hiyo. Kiukweli, kwa sababu mimi sinaga ile tabia ya kujiweka juu ikiwa sina kile kitu. Mafanikio tumeanza kuyapata juzi, hata miaka mitatu haijafika mpaka sasa hivi, lakini toka tulipotoka mpaka sasa hivi tumevumilia mengi na tunazidi kuendelea kuvumilia mengi. Lakini pia mpaka sasa hivi katika maslahi ya kampuni au katika mwendelezo wa kutaka kuendelea, ni kampuni ambayo imejitokeza hii ya Kwese na Iflix, ni kampuni ya kwanza ambayo mimi ndo naiona imejitokeza ili kuweza kufanya kazi zetu sasa zisionekane tu kwenye CD. Kwa sababu ukitoa kwenye CD wiki tayari watu washaiba wanaangalia. Sasa siwezi tena kutia kwenye CD sasa hivi. Kwa hiyo ina maana nitaweka kwenye simu ili mtu aweze kuona. Nikiweka kwenye simu kuiba pia inakuwa ni ngumu, kwa sababu ukifungua ina maana unaiangalia na unalipia. Kwa hiyo mimi nitapata kipato pia kupitia pale. Kwa hiyo itakuwa imetusaidia sana kunyanyua soko, kwa sababu soko lilikuwa limeshuka kwa kweli. Wasanii wanafanya kazi lakini mafanikio hakuna. Unatumia gharama, hela, pesa kibao unatumia, huna mdhamini, unatumia pesa yako mwenyewe, unauza gari, labda unaweka bondi nyumba ili uweze kufanya movie iweze kufika mbali, lakini movie ukitoa kwenye CD tayari watu washa copy, wiki tu producer kimfuata au ile msambazaji anakwambia bana pesa hakuna, movie sijauza, movie tayari watu washa copy. Kwa hiyo shida tupu. Kwa hiyo mimi naona hii ni bora zaidi, na ndio maana tukasema kwamba tunaomba makampuni mengine yaje. Haya ni mabadiliko tayari tunapata sisi wasanii kwamba movie yangu sasa hivi hutoiona tena kwenye CD, utaiona kupitia kwenye app ya Iflix ya ukiingia unaiangalia movie yangu na mimi nalipo kupitia pale, na series hii utaiangalia pia kupitia pale, na maana nikitoa kwenye CD watu wanaiba. Kwa hiyo tayari kuna mwamko wa kubadilisha soko pale lilipo mara kwanza kwenda kwenye sehemu nyingine. Nafikiri kwa jibu hilo nitakuwa nimekujibu vizuri, na kwa upande wa gharama hilo atajibu producer ambaye amesimamia hii kazi. Nafikiri nitakuwa nimejibu vizuri kwa upande wa sisi wasanii kwamba tayari wasanii tuamke sasa, tufanye kazi nzuri, tuache uzembe, tufanye kazi nzuri, quality nzuri, sauti nzuri, picha nzuri, tucheze vizuri. Wasanii nawaambia tucheze vizuri, tufanye quality nzuri, tusifanye bla bla, kwa sababu tayari kazi inakwenda kuingia kwenye app. App anaona mtu yeyote ambaye ana simu, ambaye amedownload ile app, anaona movie yako, anaona kazi yako. Sasa vipi tena leo afungue kazi iwe mbovu? Ina maana soko tena tutalirudisha nyuma. Tunataka kwenda kimataifa zaidi, na hiyo ndio njia ya kutufanya sisi tufike mbali, kwa sababu leo nisitegemee kwamba nitafute pesa nikafanya movie labda na Denzel Washington kule ndio nitoke au ndio nifike kimataifa, lakini kupitia simu leo naweza nikafika kimataifa, kwa sababu wataangalia kazi zangu, watasema okay, tunamhitaji huyu msanii, yuko wapi? Tanzania, tunamfuata Tanzania. Natoka kupitia pale, na watu wengine pia ambao wako nje ya nchi wanaangalia kazi zetu kupitia pale. Sio mpaka mtu aje Tanzania anunue CD, kwa sababu CD zilikuwa hazifiki mbali, zikifika katikati hapo Kenya wapi tayari zishakopiwa sana, kwa hiyo unakuta hazifiki mbali. Kwa hiyo mimi naishukuru sana hii kampuni kufikia malengo haya, na pia Mwenyezi Mungu awape moyo zaidi, wasiishie hapa, awape moyo zaidi wa kuweza kufanya kazi, na sisi wasanii tutashirikiana nao vizuri zaidi ili kuweza kufika mbali zaidi. Asanteni sana. Unajua leo sisi wa Tanzania vya kwetu huwa hatuvitaki, tunataka vya wenzetu kabisa, yani iko hivyo. Lakini sasa kuna vile vya wenzetu ambavyo vina faida kwetu, lakini tunapenda vile vya wenzetu ambavyo havina faida kwetu, na ndivyo vinavyoturudisha chini. Mfano leo Kwese na Iflix wamekubali kuchukua kazi za Watanzania kuonyesha kwenye app yao na kwenye TV yao. Kwa nini TV zote za Tanzania zisionyeshe kazi za Watanzania ili tuweze kufika mbali? Kwa sababu leo mimi kila TV ikionyesha filamu yangu kila wiki au kila siku napata maendeleo na vile vile nazidi kufanikiwa zaidi na nyanyua vipaji zaidi ya vile ambavyo vinategemewa. Lakini unakuta sasa hivi TV nyingi wanaweka tamthilia za wapi za wapi za nje, alafu zinatafsiriwa kwa Kiswahili vile vile. Kwa hiyo ina maana sawa, hata kama watu wanajifunza Kiswahili, mimi ile lugha yao sielewi bado, sina naendelea kuelewa lugha ya Kiswahili. Lakini vipi leo Tanzania ikiwa TV zile zinaweka tu kazi za kwetu za Tanzania tu? Kwa sababu ukiangalia ma TV wenzetu huko kwetu sidhani kama kuna kazi zetu zinaonyeshwa. Hamna. Na au either labda serikali iweke kodi kubwa, ukitaka kuonyesha filamu ya nje iwe kuwekee kodi kubwa, uache kuonyesha ili uonyeshe filamu za Tanzania ili muweze kutusaidia wasanii waweze kunyanyuka.
Zaidi ya hapo wasanii hawezi kunyanyuka, kwa sababu mtu atakuwa anakaa anaangalia movie ya Van Damme, anaangalia movie ya nani ya nani. Msanii wa Bongo atanyanyuka wapi? Hawezi kunyanyuka. Lakini TV zote zikishirikiana kwa pamoja kuonyesha kazi zetu za Tanzania, hata kama ni mbovu, ni za kwetu, tutafika mahali zitakuwa nzuri, kwa sababu sisi hatujafikia hapa bila kina Mzee Kipala marehemu, Mwenyezi Mungu awarehemu, kina Mzee Pwagu ndio wametufanya sisi tumefikia hapa. Leo msanii yoyote wa Bongo mchanga hawezi kutoka bila kushirikiana na msanii ambaye ameshatoka. Labda hilo mkae mlijue ndugu wanahabari. Hakuna msanii yoyote mchanga atakayeweza kutoka bila kushirikishwa na msanii ambaye ameshatoka, kama sisi tulivyoshirikishwa tukafikia hapa. Na ndio maana tunajitahidi kufanya kazi na underground ili waweze kufikia pale tulipofikia sisi. Sasa leo filamu yangu haionyeshwi, inaonyeshwa movie labda ya Filipino, ya wapi ya wapi ya wapi. Yule msanii mchanga atatoka kupitia wapi ikiwa kazi yake haionyeshwi? Kwa hiyo tusaidieni jamani, waandishi wa habari, tusaidieni labda kukaa na makampuni tofauti tofauti waweze kushikamana, waweze kuonyesha kazi zetu tu za Watanzania. Kipindi fulani zilikuwa zinaonyeshwa movie nyingi sana za Nigeria, lakini zilivyoanza movie za Tanzania, Nigeria ikafanya nini? Ikaisha, ndio tukaanza kutoka kupitia pale. Kwa hiyo hili nalo linatuangusha sisi, sio tu kuibiwa DVD, kwa sababu kila ukifungua TV nani ya Nigeria, wa Filipino wanatafsiri kwa Kiswahili. Sawa, itakuwa ni nzuri zaidi iwe na tafsiri za Kiswahili kwenda Kiingereza kwa vizuri zaidi. Tutafika mbali kwa sababu hatujali vya kwetu, tunajali vya wenzetu. Ndio maana vya wenzetu vinakuwa vikubwa, sisi bado tunakaa tunajiminya, tunasema oh, wasanii hatutoki, wasanii hatuna hela, kwa sababu ya hivyo vitu. Kwa hiyo mimi naomba wanahabari mnisamee sana kwa hili, mtusaidie nyinyi kuongea na hivi vyombo vya habari, ma TV manini, ili kuweza kufikia malengo. Ni hayo tu.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.